والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha qumtum ila salati, pindi mtakapotaka kusimama kuielekea sala, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye kongo. Wamsahu biruusikum, na pakeni maji katika vichwa vyenu. Arjulakum ila alka'bayn, na iosheni miguu yenu mpaka kwenye nguyo mbili. Aya hii inazungumzia masala ya tahara, kujitaharisha kwa yule mwenye kutaka kuelekea swala ikiwa haipo tahara. Ikiwa mtu ni muhdith, ana hadath, kujitaharisha hapa ni wajibu kwake yeye. Amri hii itakuwa kwake ni amri ambayo ni ya wajibu. Lakini ikiwa mtu yuko tahara, hana hadath, kuchukua udhu kwake inakuwa ni sunna. Maana ikiwa labda ana udhu anataka kujadidi udhu, kurudia tena udhu, inakuwa ni sunna kwake, sio wajibu. Yule ambaye hana udhu na kwake inakuwa ni wajibu. Kwa amri hii fihi tafsiri, amri hii faghsilu wujuhakum, ndani yake kuna ufafanuzi. Inaweza kuwa ni wajibu ala almuhdith, yule mwenye hadath ambaye hajachukua udhu, na inawezekana pia amri hii ikawa lilistihbab ya usunna, yule ambaye anao udhu, sema tu anataka kurunyuu, maanake kurudia tena udhu, inakuwa ni kwa sunna. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Ya ayuha alladhina amanu idha aradtum alqiyama ila salah, enyi ambao mlioamini pindi mnapokusudia kusimama kuielekea sala. Idha qumtum ila salah, pindi mtakapokusudia kusimama kuielekea sala, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka kwenye kongo, yaani hivi visukusuku ndio marafiq. Maanake udhu pige mpaka humo, so udhu wafika humo, yaani uko haujapetuka hizi mirfaq, bado udhu haujakamilika, bado udhu haujaueneza. Mtume sallam anasema asbighul udhu, ueneeni, maanake uenezeni udhu, ukamilisheni udhu. Na kukamilisha udhu ni kuhakikisha kila kile kiungo ambacho kinastahiki kutiwa udhu, basi atakiwa maji yafikishe katika kiungo hicho. Hii ndio maana isbaghul udhu. Wamsahu biruusikum, na pakeni maji katika vichwa vyenu. Na kaifia kupaka maji imezungumzwa katika hadithi sahihi huko. Ukirejea katika hadithi utaona Bwana Msalama alikuwa akianza katika sehemu yake hii ya mwanzo ya paji lake la uso, alafu anachukua kwa mikono yake miwili hivi amefanyia tashbiki, alafu anakwenda mpaka mwisho wa kichogo chake huko, alafu anarudisha tena, na ikawa pale mikono ina maji maji, basi anamalizia kwa kupaka masikio. Hii ndiyo maana wamsahu biruusikum, pakeni maji vichwa vyenu. Na abau hapa lil ilsaq, na kule kuambatanisha, yani kuwapandisha mikono wakawa na kichwa, sio litabiidi kama walivyokwenda baadhi ya watu wengine kwamba albau litabiidi ya ubahari ya kichwa, kwa maana mpaka hapa sehemu ya utosini, hii lililsaq ya kuambatanisha. Sasa ndivyo wanavyokwenda wanachuoni wengi katika hili. Wa arjulakum ila alka'bayn, na vile vile iosheni miguu yenu mpaka kwenye nguyu mbili. Nguyu zinafahamika hivi vifundo hivi vya mguu.
Zinaitwa nguyu hizi. Huma alazmani, mifupa miwili, albarizani, iliyojitokeza inda multaqa saqi bilqadam, wakati wa kukutana muundi na mguu, muundi na nyayo. Hapa kuna hivi vifundo viwili, sawa. Hivi ni nguyu. Maji atakuwa afike juu ya nguyu, sio chini ya nguyu, yapande kwenye nguyu. Kwa ukipandisha mpaka katika nisfu saq, nusu ya muundi, haya utakuwa umekamatana na udhu Abi Huraira. Man arada an yutilla ghurratan falyaf'al, kalam Abi Huraira. Hizo ni sehemu za udhu mashallah. Wa in kuntum junuban fatahharu, Allah anasema na ikiwa nyinyi mna janaba basi jitaharisheni. Ay wa in asabakum alhadathu alakbar, na kama itawapateni nyinyi hadathi kubwa, wa huwa aljanaba, na hadathi kubwa yenyewe ni janaba. Sawa, na janaba inapatikana kwa kufanya tendo la ndoa au inaweza kupatikana kwa kuota. Mtu ameota usiku amejua na bintu lail, sawa, basi inaweza kupatikana janaba pia katika njia kama hii. Fataharu, basi taharisheni, bilikhtisali minhu, kwa kule kuoga kutokana na hadathi hiyo, kabla sala, kabla ya sala. Na watu wa fiqh wanasema kwamba hadathi kubwa inaondoshwa kwa kuoga, kama vile janaba, nifas, wale kuna mama, alhaidh, wale vile vile kuna mama. Hizi ni katika hadathi kubwa ambazo zinaondoshwa kwa kuoga. Hadathi ndogo kama vile haja ndogo, haja kubwa, hizi hadathi zinaondoshwa kwa kuchukua udhu tu, ikiwa baada tayari umeshajitaharisha, ushachukua udhu, maanake tayari wewe ushakuwa tahara, wala ile lazima uoge. Kutokwa na upepo, hizi ni hadathi ndogo ambazo zinaondoshwa kwa kutia udhu, lakini hadathi kubwa zinaondoshwa kwa kuoga. Kama ndiko sawa. Wa in kuntum marda, na ikiwa nyinyi ni wagonjwa, au ala safarin, au mpo safarini, manake ni wagonjwa au mpo safarini, mpo safarini katika hali yenu ya uzima. Au jaa ahadu minkum min alghaib, au amekuja mmoja wenu kutoka chooni, ima kujisaidia haja ndogo au haja kubwa. Au lamastumu nisa, au mmegusana na wanawake. Na hapa pia kugusana sio mujarradu lamsi, sio kule kugusana tu imana tayari wewe kwamba ushakuwa na hadath. Almuradu bilmulamasa huna, makusudio ya mulamasa hapa ni aljimaa, tendo la ndoa. Na hii ndio kauli ambayo wamekwenda wanachuoni wengi, na haya ndio madhhabu ya Imam Ahmad. Japo madhhabu ya Kishafii wao wanasema ni mujarradu lams, kile kitendo cha kugusana tu na kumgusa mwanamke na yeye akikugusa, kama una udhu utakuwa udhu wako tayari umeshatanguka, biduni shahawati, pasi na kujitamani, pasi na matamanio. Lakini wana wachuoni wengi ambao ndio kauli rajih kwamba almulamasa hiya aljimaa, ni tendo la ndoa. Ndio au lamastumu nisa, au mkagusana na wanawake. Falam tajidu maan, na msipate maji yoyote, iwe ni maun tahurun au tahir. Maji alikuwa pale ni mau najis. Fatayammamu sa'idan tayyiba, basi ukusudieni mchanga tayyiban, ulio tahara. Ndivyo anavyosema Allah tabaraka wa taala katika aya hii. Wa in kuntum marda, na mkiwa nyinyi ni wagonjwa, au ala safarin, au mko safarini, fi hali siha, katika ile hali ya afya kabisa. Au jaa ahadu minkum min alghaib, au amekuja mmoja wenu kutoka chooni, bimaana qada ahadukum hajatahu, au yule ambaye amemaliza mmoja wenu haja yake. Au lamastumu nisa, au mmegusana na wanawake, ay jamaa zawjatahu, yule ambaye amemjamii mke wake. Kwa almulamasa hapa ni kinayatan aljimai. Falam tajidu maan, na msipate maji aina yoyote. Na maa hapa ni ismu nakira, Na ahlul min al-usul, wanawachuoni katika watu wa usuli al-fiqh wana qaida wanasema nakratun fi siyaq an-nafi ta'um. Ismu nakra inakuja katika tamko la nafi, maana kikitanguliwa na nafi huwa inaenea. Kwa hiyo maji hapa ni maun tahur, maji yaliokuwa tahur ambayo inaitwa maul mutlaq, maji ambayo yameachiwa kama vile maji ya mvua, hayo ni maun tahur. Maji ya visima maun tahur, maji ya bahari, maji ya maziwa makubwa yale mathalan, sawa. Au maun tahir, au ile maji ambayo ni tahir, ni maji ambayo yameingiwa na kitu kilichokuwa tahara, lakini hakijabadilisha zile sifa zake za maji. Labda maji ambayo yameingiwa na majani ya mti, maji ambayo labda yameingiwa na sabuni, lakini haijabadilisha ile asili yake ya maji, pia haya yanaingia maji haya. Ala alqauli arrajih, katika kauli yenye nguvu kwamba maji haya pia unaweza kujitaharishia. Tahirun wa mutahhirun lighairi, na haya ni madhhabu ya Abi Hanifa, pia naingia katika haya. Fatayammamu sa'idan tayyiban, ikiwa mmekosa maji hayo basi ukusudieni changa uliokuwa tahara. Bimaana fadribu biaidikum, pigeni kwa kutumia mikono yenu, wajha al-ardh, katika mgongo wa ardhi. Wamsahu wujuhakum, famsahu biwujuhikum, na pakeni mchanga huo nyuso zenu, wa aidikum, na mikono yenu, minhu, kutokana na mchanga huo. Na hii ndio namna ya kutayammam. Manake unatayammam kwa kuanza uso na kumalizia mikono. Wengine wanasema mikono inakusudia viganja, wengine wanasema mikono mpaka kwenye kongo mbili hivi, japo hadithi iliyothibiti ni dhaifu. Na haya ni sehemu katika madhehebu pia wamesema kwa mpaka kwenye kongo mbili kama vilivyo na Mashafi katika hili, sawa. Lakini hadithi iliyothibiti hapa si hadithi ambayo imeshikwa Bwana Mtume sallam, fihi dha'f. Lakini hadithi sahihi maana yake ni kufika katika viganja. Famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu, basi pakeni nyuso zenu na mikono yenu kutokana na mchanga huo. Ma yuridu Allahu, hataki Allah, liyaj'al alaykum min haraj, ajalie kwenu nyinyi tabu yoyote. Ma yuridu Allahu, hakusudui Allah, hataki Allah, liyaj'al alaykum, ajalie nyinyi, awajalie nyinyi, min harajin, tabu yoyote. Lamu hii lilaqila, yani mwisho wake Allah hataki kujalie mwisho wake kwamba mnapata dhiki na tabu. Walakin yuridu liyutahhirakum, lakini anataka Allah awataharisheni nyinyi, waliyutimma ni'matahu alaykum, na akamilishe neema yake kwenu nyinyi, la'allakum tashkurun, ili nyinyi mumshukuru. La'allakum tashkurun, ili nyinyi mtakumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ma yuridu Allahu fi amri tahara, haja hataki Allah tabaraka wa taala katika jambo la kujitaharisha, an yudayiqa alaykum, awafanyie dhiki, awafanyie tadyiq, ufinyo. Bal abaha atayammuma, bal Allah amehalalisha kule kutayammam tawsiatan alaykum, kwa ajili ya kuwakunjulieni zaidi, asiwafinye katika hukumu za kujitaharisha. Wa rahmatan bikum, na kwa ajili ya kuonea huruma. Na kwa sababu hiyo basi akaweka badali ya maji kuwa ni mchanga, kwamba mchanga unakuwa ni badali ya maji fi tahara, katika kujitaharisha. Nasimama sehemu ya maji. Sawa. Tayeb. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, na zikumbukeni neema za Allah zilizopo juu yenu. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, na ile ahadi yake ambayo amewaahidi nyinyi kwayo, maana kwa ahadi hiyo aliyofungamanisha kwenu nyinyi kwa ahadi hiyo. Idh qultum sami'na wa ata'na, zamani mliposema tumesikia na tumetii. Wattaqullaha inna Allaha alimun bidhati sudur, na muogopeni Allah, hakika Allah ni mjuzi kwa vile vilivyomo katika vifua vya waja, Allah anavijua. Bimaana wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, na zikumbukeni neema za Allah zilizopo juu yenu, fima shar'ahu lakum, katika yale ambayo Allah amewekea sheria kwenu nyinyi.
Wadhkuru ahadahu alladhi akhadhahu ta'ala alaykum, na ikumbukeni ahadi yake ambayo Allah ameichukua kwenu nyinyi, min al-imani billahi, katika kumwamini Allah wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake Muhammad, was-sam'i wat-ta'a lahuma, na kule kumsikiliza Allah na kumtii, kwa kumtii Allah maana kumsikiliza Allah na kumtii, kumsikiliza mtume na kumtii vile vile. Ndipo Allah pale aliposema wadhkuru ni'matallahi alaykum, na zikumbukeni neema za Allah zilizopo juu yenu, wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, na ile ahadi yake ambayo amewahidini nyinyi kwayo, maana kwa ahadi hiyo aliyowahidini, aliyoifungamanisha kwenu nyinyi ahadi hiyo, maanake kaifungamanisha hiyo ahadi na nyinyi. Idh qultum sami'na wa ata'na, pale mliposema tumemsikia Allah na mtume na tumemtii Allah na mtume wake. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, fima amarakum bihi, katika yale ambayo Allah ameamrisheni, wanahakum anhu, na amewakatazeni kutokana na hayo. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Allah ni mjuzi kwa vile vilivyomo katika vifua za waja. Allah anajua haya yote, bima tusirrunahu fi nufusikum, kwa yale ambayo mnayosema siri siri katika nafsi zenu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kunu qawwamina lillah, iweni ni wenye kuisimamia sheria ya Allah, shuhadaa bilqist, hali ya kuwa ni wenye kutoa ushahidi wa uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaum, na wala kusiwapelekeeni nyinyi kuwachukia watu, ala alla ta'dilu, juu ya kuacha kuto kufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, huo uadilifu ndio upo karibu zaidi na kumcha Allah. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na muogopeni Allah, hakika Allah ni mjuzi kwa yale yote mnayoyatenda. Sasa aya hii wanaambiwa waumini kwamba watakiwa wamtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake na kusimama juu ya uadilifu na kutoa ushahidi wa kweli. Nadhani masala tunazungumza katika juma zilizopita. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, billahi wa rasulihi, ambaye mmemwamini Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunu qawwamina lillah, iweni ni wenye kuisimamia sheria ya Allah kwa uadilifu. Manake kuweni ni wenye kuisimamia sheria ya Allah kwa uadilifu. Shuhadaa bilqist, hali ya kutoa ushahidi wa uadilifu, hali ya kutoa ushahidi kwa uadilifu. Bimaana kunu qawwamina bilhaq, kuweni ni wenye kuisimamia sheria ya Allah kwa haki, ibtighaa wajhi llah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Shuhadaa bil adl, hali ya kutoa ushahidi kwa uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qawm, na wala kusiwapelekeeni nyinyi kuwachukia watu, ala alla ta'dilu, juu ya kuacha kuto kuwafanyia uadilifu. Yani kuwachukia watu fulani kusiwapelekeeni na kuwasababishieni nyinyi kuto kuwafanyia uadilifu watu hao. Nadhani sasa tulizungumzia kadhia hii na ile tukio la Hudaybia walivyozuia Waislamu kuingia Makka, na wakatokea washirikina katika maeneo ya mashariki kuelekea maeneo ya Makka kwenda kufanya ibada zao za umra na haji. Waislamu masahaba wakataka kuwazuia wale ili kulipiza kisasi. Tulielezea habari hii. Allah vile vile akawateremshia maneno, akateremshia aya hii, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu. Huo uadilifu huo ndio uko karibu zaidi na kumcha Allah. Ay fadhalika aladlu aqrabu li khashyati llah, huo uadilifu huo ndio karibu zaidi ya kumwogopa Allah. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mjuzi kwa yale yote mnayoyatenda. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat, amewapakiaga Allah wale ambao walioamini na wakatenda matendo mema. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, wana wao msamaha utokao kwa Bwana wao, na wa ajrun adhim, na malipo yaliokuwa makubwa kabisa. Wa huwa aljanna, nao malipo yenyewe ni pepo.
Wa'ada Allahu alladhina amanu, amewapakiaga Allah wale ambao walioamini, bimaana amewaahidi. Waamilu salihat, na wakatenda matendo mema. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, wana wao msamaha wakawa kwa bwana wao na malipo makubwa kabisa. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wale ambao waliokufuru na wakazikadhibisha aya zetu, bimaana wakazipinga. Ulaika ashabul jahim, hao we ni watu wa motoni. Walladhina jahadu wahadaniyata Allahi dallat ala alhaqi almubin, wale ambao waliokanusha kule kupokesha kwa Allah kwenye kufahamisha juu ya haki iliyokuwa wazi kabisa. Wakadhabu biadillatihi, na wakazipinga dalili zake, allati jaat biha ar-rusul, dalili ambazo zilizoletwa na mitume. Hum ahlu nnari almulazimuna laha, hao ni watu wa motoni wenye kulazimiana na moto. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, wakadhabu biayatina, na wakazikadhibisha aya zetu, bimaana wakazipinga. Ulaika ashabu ljahim, hao we ni watu wa motoni. Ya ayuha alladhina amanu dhkuru ni'mata Allahi alaykum, enyi ambao mlioamini zikumbukeni neema za Allah zilizopo juu yenu. Idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, zamani walipokusudia watu kunyoosha au kuwanyosheni nyinyi mikono yao. An yabsutu ilaykum aydiyahum, kuwanyosheni nyinyi mikono yao, manake walitamani nyinyi kuwaueni. Fakaffa aydiyahum ankum, na Allah akazuia mikono yao kuepukana na nyinyi. Fakaffa aydiyahum ankum, na akazuia Allah mikono yao kuepukana na nyinyi, manake Allah akawazuia kuto kuwapigani vita nyinyi, lakini walikusudia kuwapigani vita. Wattaqullaha, na muogopeni Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Allah basi na wategemee wale waumini. Sawa, manake hawa ni watu min alyahud, katika Mayahudi walikusudia kuwapiga vita Mtume sala pamoja na masahaba zake, lakini Allah tabaraka wa taala akaizuia ile mikono yao. Fakaffa aydiyahum anhum, Allah akazuia mikono yao kuepukana na wao. Ya ayuha alladhina amanu dhkuru ni'mata Allahi alaykum, enyi ambao mlioamini zikumbukeni neema za Allah zilizopo juu yenu. Ya ayuha alladhina saddaqu billahi, enyi ambao walimsadikisha Allah, watabau rasula, na wakamfuata mtume wake. Udhkuru ma an'ama Allahu bihi alaykum min ni'mati al-amn, kumbukeni yale ambayo aliwaneemesha Allah kwenu nyinyi katika neema ya amani. Amani ni neema za shetani. Kuwa na amani kama hivi, watu wanafanya ibada zao za swala, wafikia hatua watu wakafundishana dini, watu wakafanya amali za kheri mbalimbali. Hii amani hii ni neema. Sababu lau kama amani inatoweka, mambo yote haya watu wasingeyafanya. Kwa hili tutakuwa tumshukuru Allah tabaraka. Idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, zamani walipokusudia watu fulani, an yabsutu ilaykum aydiyahum, kuwanyosheni nyinyi mikono yao, yani maanake wayanyooshe ile mikono yao kuwapigeni nyinyi. Hii ni kinaya tu anil qital, Allah anakumbia zile vita. Fakafa aydiyahum ankum, basi akaizuia mikono yao Allah kuepukana na nyinyi wasiweze kuwapiga. Ay fasarafahum Allahu ankum, Allah akawageuza wao kuepukana na nyinyi. Wahala bainahum wa baina ma aradu bihi, na akazuia Allah kati ya wao na kati ya yale ambao wanaoyakusudia kwenu nyinyi. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, wahdharuhu, na tahadhari naye. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah basi wategemee wale waumini wote. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil, na wallahi hakika amechukua Allah ahadi kwa wana wa Israili. Wabaatha minhum 12 naqiban, na tukawapelekea wao wajumbe 12. Waqala Allahu inni ma'akum, na akasema Allah hakika mimi ni pamoja nanyi. La in aqamtum as-salata wa ataytukum az-zaka, na apa kama mtaisimamisha swala, wa ataytum az-zakata, na mkatoa zaka, wa amantum bi rusuli, na mkaiamini mitume yangu, wa azzartumuhum, na mkainusuru hiyo, Waqaradtum Allaha qardan hasana, na mkamkopesha Allah kumkopesha kuliko kwa kuzuri kabisa. Laukaffiranna ankum sayiatikum, nitawafutieni nyinyi makosa yenu. Wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na nitawaingizeni nyinyi katika mabustani yapitao chini yake mito ya aina mbalimbali. Faman kafara ba'da dhalika minkum, basi na yoyote atakayekanusha baada ya hayo miongoni mwenu, faqad dhalla sawaa as-sabil, basi hakika amepotea katika njia iliyokuwa sawasawa. Khitabu hii wanaambiwa Mayahudi na mazingatio ni kwa Mayahudi, lakini hukumu hii inaenea mpaka kwetu sisi, japo kwamba Mayahudi ndio wanahusishwa katika hili, lakini inaenea mpaka kwetu sisi vile vile, kwamba Allah tabaraka wa taala alichukua ahadi tena yenye kutulia mkokotezi wa Bani Israili. Ahadi yenyewe ni ipi hiyo? Kwamba wamtakasie Allah tabaraka wa taala katika ibada, na Allah akamwamrisha mtume wake Musa awajalie wao wajumbe 12, manake ajalie mataifa 12. Allah akamwamrisha mtume wake Musa, na Musa ndio afdalu anbiya Bani Israili, ndio bora wa manabii katika zama za Israili, Musa alayhi salatu. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil, na wallahi hakika amechukua Allah ahadi kwa wana wa Israili. Waba'athna minhum 12 naqiba, na tukapeleka kwa wao wajumbe 12 biadadi furu'ihim, wanasema ni kwa idadi ya ule wale matai yao vile walivyogawanyika. Yakhudhuna alaihim alahda bis-sam'i wat-ta'a, wakachukue wajumbe wao kwa wao ahadi ya kusikia na kutii, kumtii Allah na mtume wake na kitabu chake. Waqala Allahu inni ma'akum, na akasema Allah hakika mimi ni pamoja nanyi, maana niko pamoja na Bani Israili. Allah yuko pamoja na Bani Israili. Na Allah akaapa akasema, la in aqamtum as-salat, na apa kama mtaisimamisha swala sawa, wa ataitum zakata, na mkaitoa zaka, ile zaka yenye kufaradhishwa mkaitoa kuwapa wale wenye kustahiki hiyo zaka. Wa amantum birusuli, na mkaiamini mitume yangu, manake mkaiamini mitume ya Allah katika yale ambao waliowapeni habari, katika yale mambo ambayo wamehabarisheni mitume ya Allah mkaiamini. Wa'azzartumuhum, na mitume hiyo mkainusuru hiyo mitume. Wanasartumuhum, na mkainusuru mitume hiyo na mkaitukuza. Azzara ikiwa maana nasara wa azzama, sawa. Wa aqradtum Allah qardan hasana, na mkamkopesha Allah kukopesha kulikokuwa kuzuri kabisa. Sawa mashikha zangu, law kaffiranna ankum sayiatikum, nitawafutieni nyinyi makosa yenu. Wala udkhilannakum jannatin, na nitawaingizeni nyinyi katika mabustani tajri min tahtiha al-anhar, ipitayo chini yake mito ya aina mbalimbali, mito ya asali, mito ya maji masafi matamu, yani mito ya maziwa, mito ya mvinyo wa pombe. Sawa, Allah atawaingiza wale watu wema. Allah tujalieni katika wao ya Rabbi, tujalieni katika wale atakaosamehewa madhambi yetu, na vile vile tujalieni katika wale atawaingiza katika pepo yake tukufu. Faman kafara ba'da dhalika minkum, basi na yeyote atakayekanusha baada ya hayo aliyotaja Allah tabaraka wa taala, au faman kafara ba'da dhalik, na yeyote atakayekanusha baada ya hiyo ahadi sawa aliyochukua kwenu nyinyi, faqad dhalla sawaa sabil, basi hakika amepotea katika njia iliyokuwa sawasawa. Fabima naqdihim mithaqahum, basi kwa sababu ya kule kuvunja kwao ahadi, la'annahum, tuliwalani wao na kuweka mbali na rehema zake Allah tabaraka wa taala. Waja'alna qulubahum qasiya, na tukazifanya nyoyo zao ni zenye ususuavu, zenye kususua. Waja'alna qulubahum, na tukazijalia nyoyo zao qasiya, zenye kususua, manake ngumu. Yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, wanayageuza maneno kuyatoa katika sehemu zake, na maneno yao yalikuwa katika Taurati. Wanasu hadha mimma dhukiru bi, na wakaacha fungu kubwa tu katika yale ambao wamekumbushwa kwayo. Wala tazalu tattali ala kha'inatin minhum, na hukuacha kuwa Muhammad unaendelea Kujua ala khainatin minhu, juu ya khiana iliyopo kwa wao, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache katika wao. Fa'fu anhum, basi wasamehe wao, wasfah, wapuuze, wanake wasfa anhum. Inna Allaha yuhibbu almuhsinin, hakika Allah huwapenda wale wenye kufanya wema. Na hii ni khitabu ambao wanaambiwa Mayahudi, wanaambiwa Mayahudi kitabu hii. Fabima naqdihim mithaqihim, fabima naqdihim mithaqahum, basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi. Sawa, hapa lisababia, inafisha ule usababu, albau lisababia, bau hapa inafisha ule usababu. Sawa. Fabima naqdihim mithaqahum, basi na kwa sababu ya kuvunja kwao hao Mayahudi ahadi yao, ay fabisababi naqdi haulai lyahud, kwa sababu ya kuvunja hao Mayahudi liuhudihim almuakkada, kwa zile ahadi zao zenye kutiliwa mkokotezo. Laannahum, tuliwalani wao, ay taradnahum min rahmatina, tuliwafukuza wao kuweka mbali na rehema zetu. Ahadi ambazo walizoambiwa wasimamishe swala, watoe zaka, waamini mitume na wawanusuru mitume na wampokeshe Allah tabaraka wa taala, na ahadi nyingine. Allah anasema laannahum, tuliwalani wao, wajaalna qulubahum qasiya, na tukazifanya nyoyo zao ni zenye kususua. Ay wajaalna qulubahum ghalidha, tukazifanya nyoyo zao ni ngumu, la talinu liliman, hazilainiki kwa sababu ya imani. Katika aya nyingine Mwenyezi Allah tabaraka wa taala anasema kwamba amezifanya Allah nyoyo zao ni zenye kususua, ikawa ni kama vile mfano wa mawe au zaidi ya mawe katika ugumu. Katika Sura al-Baqara tulipita kule. Wanasu hadhan mimma dhukiru bihi, na wakaacha sehemu kubwa mimman, katika ile sehemu ambao dhukiru bihi, wameonywa kwa sehemu hiyo, wamekumbushwa. Falam ya'malu bihi, hawakuweza kuifanyia kazi sehemu hiyo ilikuwa katika Torah. Yuharifuna alkalima, wanayapotosha, manake wanayageuza maneno. Yuharifuna alkalima, wanayabadilisha maneno, manake yubadiluna kalam Allah, wanayabadilisha maneno ya Allah alladhi anzalahu ala Musa, maneno ambayo aliyateremsha Allah kwa Musa, huwa Taurat, nao ni Taurat. Yuharifuna alkalima, wanayageuza maneno, mimma an mawadhihi, kuyatoa katika sehemu zake. Manake wanaibadilisha Taurat, wanaingiza maneno ambayo sio. Wanasu hadhan, na wamesahau sehemu kubwa tu, nasiban mimma dhukiru bihi, katika ile sehemu ambao wameonya katika sehemu hiyo, wamekumbushwa na wakoifanyia kazi. Wala tazalu, na kuacha kuwa Muhammad ni mwenye kuendelea, tattalu ala khainatin minhum, unajua khiana iliyopo kati yao, manake unapata ile khiana iliyopo kati yao, kwa maana kwa hao Mayahudi. Illa qalila minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao ndio hawana sifa hizi. Fa'fu anhum, basi wasamehe wao, wasfah, na wapuuzi. Inna Allaha yuhibbu almuhsinin, hakika Allah anawapenda wale wenye kufanya wema. Allah anampenda yule mwenye kufanya wema na kuto kupatiliza, manake na kuacha kupatiliza. Anampenda yule ambaye amefanya uovu alafu yeye akatenda jema. Kwa sawa, huwa Allah anampenda sana mtu huyo. Inna Allaha yuhibbu almuhsinin, hakika Allah anawapenda wale wenye kufanya wema. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.